Sasa mama yangu alilazwa hospitali ya mkoa, anahitaji dawa yenye gharama ya 50,000 kabla ya kesho asubuhi. Kwa hiyo naomba hiyo pesa niwatumie, alafu nitafanya kazi hapa kwa ajili ya kulipa deni.
Kwa hiyo someni kwa bidii watoto wangu, kitabu ndio jembe lenu na kalamu ndio panga lenu.
Sio kama namwona kama ATM. Nawaomba kama nafasi yangu ya mwisho, kama mtanikataa basi nitarudi mtaani.
Lakini msijali na huu maskini wetu wa leo, maana mvumilivu hula mbivu. Siku moja Mungu atatutoa hapa na nyinyi mtanifanya nijivunie. Nitapambana ili mrudi shule.
Lakini bangi haitatua mizigo yako, itakuongezea tu. Leo unacheka nayo, lakini kesho itakudhoofisha akili, mwili na afya yako kaka. Nakusihi jaribu kuacha tu kidogo kidogo, tafuta kitu cha kufanya hata kidogo, ili akili yako iwe bizi. Kesho yako iko mikononi mwako, usiharibu kwa moshi wa dakika 5 tu.
Wewe ukimaliza kufua utaingia ndani uandae chakula.
Wewe mwanamke, umeniajiri hapa nikusaidie na mimi nifaidike au kunyanyasa? Na pia ukiendelea kunivunja moyo kila siku, ipo siku nitakujuta, na wakati huo hutanipenda kabisa.
Mama,
Naam.
fanyafanyie basi, nataka kurudi darasani.
Haya, sawa sawa mwanangu. Umemaliza kukula?
Ndiyo, nimemaliza.
Haya, ni sawa. Haya, wahi darasani. Haya.
Ah, naona kumekucha sasa. Hatimaye siku njema huonekana asubuhi. Eh, wewe umelala wewe bado? Wewe mke wangu, mke wangu.
Ah, maana masubuhi bana, mimi nilala bana, nasi usingizi.
Sasa unalala nini mke wangu? Si kumekucha sasa hivi.
Nasi usingizi bana.
Sasa ndio unalala kabisa wewe. Si amke nimekwambia. Kuna kitu nataka tuzungumze.
Baadaye bana. Kitu gani? Ongea, mimi nakusikiza. Nasikia ndo nasikia.
Sawa mke wangu, lakini mbona leo nakuona tofauti? Mke wangu, samahani sana. Mbona nakuona hauna furaha?
Ndiyo, siko sawa mme wangu.
Ndiyo kama huko sawa, lakini kumbuka mimi sipendi kukuona unaamka ukiwa hauna furaha na uko na hasira sana. Hivyo kama kuna tatizo niambie, mimi nipo hapa kwa ajili yako mke wangu. Na pia Kama kuna mtu anakupenda basi ni mimi hapa, mke wangu. Na hata ukikasirika bado wewe ni malkia wa moyo wangu. Hakuna siku inapendeza bila wewe kunipa tabasamu lako. Wewe ndiyo amani yangu. Hivyo naomba hasira iende, upendo wangu kwako ubaki tu. Nakupenda leo zaidi ya jana na nitakupenda kesho zaidi ya leo. Nakupenda sana mke wangu.
Sawa mpenzi wangu, najua unanipenda sana, ila ulimwajiri huyu dada wa kazi kwa nia njema, lakini tabia yake inanikera kidogo.
Ni kipi mke wangu?
Naona hana heshima, ananipuuza sana wakati ninapoongea, na hiyo inanifanya najisikia vibaya sana. Naomba tuongee namna ya kuweka mipaka ili huyu dada wa kazi asilete mvutano kwetu.
Sawa sawa mke wangu, hakuna shida, nitazungumza naye kwa kuwa mimi ndo baba mwenye hii nyumba, basi hakuna jambo ambalo litaenda wrong. Nitazungumza naye basi nitakusikia. Sawa.
Habari yako?
Nzuri nzuri mama.
Salama. Habari za masiku?
Sina neno mama.
Ndo vyema.
Mi niko
Uko? Ni kitambo.
sana mama.
Sikuoni siku hizi ukipita.
Ah, wale jamaa walirudi kwao.
Basi.
Nashukuru na usomena. Nikaona wacha nijiajiri mwenyewe.
Oh, ulifanya vizuri kulikutulia tu idle.
Ah.
Karibu.
Nashukuru. Bado uko hapa hapa?
Niko hapa mimi.
Eh, basi umeshika.
Ah?
Nimefika hapa nikapata basi watoto wamekufunika kabisa.
Ndio hivyo kutafuta.
Sawa mama.
Haya, ni sawa. Haya.
Madam, habari asubuhi.
Nzuri, shida yako?
Madam, mbona nakuona hauko sawa? Madam, nazungumza na wewe, mbona unijibu? Madam, naomba nisamehe kwa kile kilichotokea jana. Haikuwa dhamira yangu kujibu vile, na pia ni kosa langu. Nimejifunza na nakuahidi halitatokea tena.
Msamaha? Msamaha haufanyi majibu ulionijibu yatoke akilini mwangu.
Una haki madam kusema msamaha hautoshi, lakini naomba nafasi nyingine. Naahidi kurekebisha kwa vitendo, sio kwa maneno tu.
Nimekusikia, waweza kuendelea na kazi uliokuwa uifanya.
Na vipi mali?
Salama, sijui wewe.
Salama. Kuna vitu gani hapo?
Nishamaliza.
Shamaliza vipi mama?
Sasa si nimemaliza ama watakaje wewe?
Kama kuna kitu chochote kabisa.
Hakuna hapa.
Mara unaniboa kabisa.
Kwa nini sasa?
Mada mimi sikuelewi. Niwekee maji basi mimi.
Ah, unielewi kivipi na nimekwambia nishamaliza. Ulikuwa watakaje?
Mimi nafili ubao kinoma mama.
Sasa kama wafili ubao ilikuwa nini ipike vikusubiri wewe ukuje ndio ununue?
Kwani mimi kila siku nakuja hapa moja nione.
Sasa mimi nishamaliza, acha na mimi nipumzike.
So liko ni hesabia hata kama ni mbili mada.
Kwani ulikuwa umeniambia kwa nikuwekee wewe?
Basi wanizengua mada.
Tulia wewe.
Sasa mimi natoka.
Sasa ndo umekasirika
Nenda zangu.
na hayo maji
Huyo mwenyewe.
makubwa.
Acha kwa hivyo mada.
Huyu kijana kashapotea kabisa, yaani amefikia hapa. Wa, acha Mungu amsaidie jamani, Mwenyezi Mungu muonekanie kwenye amefika, imekuwa shida. Na nakumbuka huyu kijana alimaliza kidato cha nne na hata sijui kilimkuta nini mpaka amefikia pale. Ah, jamani, haya sawa.
Hodi.
Karibu.
Habari yako?
Nzuri sana, sijui za kwako.
Salama.
Karibu. Neema,
Yes, boss.
hebu ulete kiti kimoja hapo. Karibu kae.
Asante.
Kuna siku nilikuja nyumbani kwako nikakukosa. Nilimpata mtoto wako.
Ndiyo, nilikuwa nimetoka kidogo, lakini niliporudi nyumbani nikaambiwa nikuje kwako. Ndio leo nimekuja.
Sawa sawa, karibu sana, hapa ndo nyumbani.
Asante.
Nilikuwa nakuita kwa sababu nilikuwa nahitaji mfanyakazi hapa nyumbani. Sasa nilikuwa nataka uje ufanye kazi za ndani, lakini bahati mbaya kuna binti alikuja, ni huyu mwenye ametoka hapa ndani kukupea kiti. So alikuja kufanya kazi hapa, kwa hiyo ni kama nafasi yako alichukua yeye. Kwa hiyo kwa pole sana. Hilo ndilo jambo ambalo nilikuwa nakuitia.
Sawa, hakuna shida.
Otherwise karibu sana, hapa ndo nyumbani na unaweza kuwa free wakati wote, unaweza kuja.
Sawa, basi hakuna shida, lakini nilikuwa niko na ujumbe wako.
Ujumbe gani? Unaweza kuniambia, tuko free.
Nimekuja hapa kwako kwa sababu wewe ni mtu wa moyo wa huruma sana na unaweza kusaidia. Watoto wangu wawili wamesimamishwa shule kwa sababu ya shida za kifedha nyumbani, lakini hatuna uwezo wa kulipa karo na mahitaji mengine. Ningekuwa na furaha kubwa sana kama ungeweza kutusaidia hata kwa kiasi kidogo, ili waweze kuendelea na masomo yao, kwa sababu ilikuwa ni mjomba wao aje hapa, lakini aliondoka kidogo na atachukua miaka 5 kurudi hapa kijijini.
Sawa sawa. Nathamini moyo wako wa kutafutia maisha bora. Mimi mwenyewe ningependa kukusaidia hata sasa hivi, lakini kampuni yetu imepata hasara sana. Kwa hiyo nikuombe unipe muda kidogo, nipange mambo na mke wangu. Nikiona mlango umefunguka, basi tutawasiliana.
Basi sawa, wewe acha mimi nirudi nyumbani. Kuwa na siku njema.
Karibu tena basi.
Asante.
Wajomba zake.
Yaani natamani sana ningekuwa na mtoto, natamani kufundisha, lakini sijajaliwa kupata mtoto, lakini niko na mke, nitapata mtoto na mimi, ila nitalifikiria jambo lake ili nione nitafanyaje.
Desemu, vipi?
Poa.
Nambie.
Safi sana.
Umepotea uko?
Ah, niko ni hali ya kazi tu.
Ni kitambo sana.
Nashukuru Mungu niko salama.
Nilikupeza kitambo, bado uko kwa ile kampuni tena?
Bado mimi niko pale na yule rafiki yangu Steve.
Steve?
Yule mwenye anakaa kule bondeni.
Oh, nimemkumbuka. Karibu basi, mi bado niko hapa.
Asante sana.
Haya, sawa.
Haya.
Haya. Esther, njoo mamangu. Mwite mwenzio mara moja.
Sawa.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Haya, naona leo ni Jumamosi, mko hapa nyumbani. Sasa naomba mjisomee angalau, sikulala tu, maana huyu naona hata alikuwa amelala tayari. Kwa hiyo mi naondoka, nawahi mahali kidogo, na naomba msiondoke hapa nyumbani. Ni sawa?
Ah, mama, uniachie hata pesa ya pipi.
Naam. We nawe wapenda pipi kama nini? Haya, ni sawa, mtagawanya. Nimeacha hapo kwenye meza hapo.
Ah, kaka, mimi naenda kuchukua ile pesa mama amesema tuchukue tugawanye.
Dada, hilo haliwezekani. Tulie, mbona una haraka hivyo?
Hodi. Wenyewe.
Nani?
Marahaba.
Karibu kae hapa.
Naweza mpata mama yenu?
Hapana, ameondoka.
Na atakawia sana?
Siwezi jua. Kwani wewe ni nani?
Mimi ni mjomba yenu. Mama yenu ni ndugu yangu.
Basi tumsubiri, hata kawia atarudi.
Ni sawa sawa.
Shikamoo.
Marahaba.
Kaka, huyu ni mjomba, ndugu yake mama.
Ah, mjomba. Karibu sana nyumbani.
Asante. Asante. Waitwa nani?
Naitwa Victor.
Na wewe?
Naitwa Esther.
Vizuri. Muda umeenda, nitarudi wakati mwingine.
Kwaheri mjomba.
Haya, mbaki salama.
Mimi utaniacha simu hapa. Acha niangalie. Na kumeingia meseji hapa, ngoja. Meseji gani saa hizi mchana huu? Ngoja nisome. Kumbe huyu ananichiti hivi. Meseji gani hii sasa? Babe, kwani wewe ni wifi? Maana kila nikikuona connection yangu inakuwa strong. Ningekuuliza kama una ramani, maana nimepotea machoni mwako. Wewe si Google, lakini una kila kitu ninachokitafuta na kupenda. Shit! Ah, huyu ananikoroga